Leo nataka nikuoneshe kuwa na mie mapishi na yajua. Jamani, we mwanaume una mambo. Sasa siuache tu mimi nipike. Kapumzike bana Mpemba, mimi nitakupikia tu chakula. Hapana, leo twapika wote leo. Mie nimechoka kukaa peke yangu sebleni. Jamani, basi sawa, ngoja nikupe zile nyanya ukatekate. We mwanamke wewe mwenye kiuno kilichobinuka kama sanamu ya mbao, nilikwambia nini kuhusu mume wangu? Nilikwambia sitaki uwe na mahusiano yoyote na mume wangu, sitaki kabisa. Kwa nini unapenda kuniumiza akili wewe? Unataka mimi nikufanye nini? We mwanamke wewe, mume wako mwenyewe ndo ametaka kuja kunisaidia. Sasa mimi ningemfukuza. Huyu ni baba mwenye nyumba wangu, chochote anachotaka mimi lazima nimfanyie. Ni kweli mie nimeamua nije kumsaidia kupika kwa sababu kila siku dada wa kazi anateseka peke yake, huyu apika. Kwa hiyo leo nikaona hakuna sababu ya mimi kukaa peke yangu pale sebuleni, ngoja nije nimsaidie kupika, kwani tatizo liko wapi? Alafu we mwanaume wewe, naomba ukae kimya na misharubu yako hiyo kama stendi ya mabasi. Unakuja kumsaidia dada wa kazi kwani kakwambia yeye ana shida ya msaada. Huyu akipewa mshahara wake alishawahi kukugaia hata 500? Mshahara wake anapewa, anatumia wazazi wake kijijini. Hajawahi kukupa hata shilingi 5. Kwa nini unakuja kumsaidia kazi kama hakupi vitu vingine wewe vya siri? Anakupa nini huyu? We bibi kizee wewe, sitaki uzungumzie mshahara wangu. Katika vitu ambavyo sitaki vizungumziwa kabisa ni mshahara wangu, kwa sababu hujawahi kunipa mshahara wewe. Anayenipa mshahara ndio huyu baba, na kama ameamua kunisaidia mwenyewe ni mwenyewe. Hata kama kuna vitu vya siri nampa ni mimi. Wewe na kuhusu nini? Sitaki. Hata mie nasema sitaki tena, sitaki uniingilie katika mambo yangu. Chochote ninachoamua kufanya ni mie. Hata kama huyu dada wa kazi anipa vitu vya siri ni mie mwenyewe. We haikuhusu chochote. We mwanamke, kwanza umeondoka siku ya pili hii hujarudi nyumbani. Umelala wapi haijulikani. Tena kwa taarifa yako, mimi huyu mwanaume nitampa chochote anachokitaka hapa ndani. Chochote anachotaka mimi nitampa. Sitamwacha salama hata siku moja, kwa sababu wewe hujui majukumu yako. Mwanaume analala peke yake hapa ndani siku 2, siku 3. Wewe unaenda kusikojulikana. Kwa hiyo mimi usinifokee, nafanya ninachokitaka humu ndani. Uwi jamani, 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 mashetani yangu yanapanda. Jamani, nishaanza kuwa na hangover. Nitafutieni ndimu nilambe. Nitafutieni jamani ndimu popote ilipo mnipe. Mama, ndimu zipo huku sebuleni, njoo uchukue.
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold
Mie majina yangu matatu naitwa Mbega Othman Mbega. Nasemaje? Pesa ya Zumbe niliyochukua, yani ponza. He, we naye vipi? Mbona sikuelewi? Unaumwa nini? Mie nasemaje? Pesa niliyochukua kwa mzee Zumbe yani ponza. Tena 400,000 nimemhonga Mwamvua. We babu wewe, ishia hapo hapo. Mimi siwezi kuwa na mahusiano na kichaa. Sina mahusiano na wewe hata siku moja, wala hujawahi kunipa pesa yako. Mie nasemaje? Pesa niliyochukua kwa Zumbe 1,000,000 yani ponza. Tena 400,000 nimempa Mwamvua. Yani zalilisha hapa kijijini mie.
to just fly away. I don't wanna care.
We mwanaume, naomba uje ulale hapa kitandani mara moja. Hapana, mi silali katika hicho kitanda. Tena mie nakwambiaje? Kitanda unacholala weye, mie siji kulala hata siku moja. Hivi wewe mwanaume, huyu dada wa kazi anakupa kiburi kiasi gani? Yaani hutaki kabisa kulala na mke wako. Kwa nini wewe mwanaume? Huyu dada amekupa limbwata nini wewe? Tena mie nataka nipe limbwata. Tena nipe limbwata likolee, kwa sababu wewe mwanamke mie nimekuchoka. Haiwezekani we mwanamke, mke wa mtu unalala nje ya ndoa siku 2. Tena unakuja hapa nyumbani huna wasiwasi kabisa.
We were bold to just fly away. I don't wanna care.
Shoga, huyo mwanaume uliompata naomba umshikilie kabisa, kwa sababu saizi sikuoni ukiwa unatembea tembea kwenye anga zangu, umepotea kabisa kwenye ramani. Kwa hiyo naomba uendelee hapo hapo, kwa sababu sitaki vurugu na wewe. Tena nimempata anayefanana na mimi, Felix, wala sitakuja kukuingilia tena kwenye anga zako. Wewe, we mwanamke wewe, ilibaki kidogo tu nikuroge, maana wewe katika watu ambao umenivurugia mapenzi yangu wewe umo. Nilitaka tu nikakuroge kwa mganga ili uone cha mtema kuni, lakini kwa sababu saizi umetulia, sikuoni ukitembelea kwenye maeneo yangu, basi nakuacha uendelee na huyo bwana wako kwa amani. Kuniloga hiyo kwio. Tena nikupe taarifa mapema, usije ukasema Dola hajanambia na kukaribisha kwenye harusi yangu. Mbwanyie, asubuhi yote hii mnapiga stori, hamna hata aibu. Alafu we Dola na kuhitaji ofisi ya bosi sasa hivi, nina kesi na wewe kubwa sana.
I wish we were bold To just fly away.
Nilikwambia mie kwamba jasho langu haliliwi bure. Umeona sasa, nimemfanya mtu ukawa kichaa. Tena bado mzee Mdoe, kwa sababu weye mzee Mdoe unadharau, unajifanya mie hauniogopi. Sasa bado mimi uniroge, nimekufanya nini mzee Zumbe? Mbona unataka kunionea? Mimi nataka uniheshimu. Kicheko na dharau sitaki. Ole wako nije nikuone siku moja unanicheka, na wewe nitakufanya kama mzee Mbega.
We binti, nimepata taarifa zako zote. Taarifa zako zote zipo kiganjani mwangu. Nataka uniambie sasa hivi una uhusiano gani na mume wangu Mzee Mbega?